Kwanza habarini za mchana mabibi na mabwana. Pale ikiongozwa na Bwana Ezekiel, afisa msemaji wa wekundu wa Msimbazi wa bingwa. Naomba nitoe angalizo moja kwa tujue Simba ndio timu ya kwanza inaingia kwenye historia toka tumepata uhuru kuweka mchakato wake wa jezi huru ukionekana wazi, lakini Simba ndio timu ya kwanza Tanzania, Afrika na Afrika Mashariki yote kuweza kuwaamini. Hapa Fred umesimama na kutathmini juu mpaka chini. Watoto wa mjini wanasema na kushusha na kupandisha na kushusha na kupandisha na kushusha na kuangalia. Kijana kama wewe amua na ikawezekana, na Simba ya kuziona. Nimepata ni kwa ubunifu alioweka, lakini wake baada ya kupata zabuni hii ya kutengeneza za Simba, mashabiki kote waliopo ndani na nje. Tunaposema klabu Simba ni klabu kubwa, inamaanisha kwa vitendo namna hii. Si hapa ndani kwetu ndio hakuna watu wazee wanakuja na ubunifu ambao umepitwa na wakati. Klabu inakwenda kubebesha watu, unaweka picha watu katika jezi. Can you imagine? Nasema sisi tuna sifia watu na akili. Hawezi kusema sisi tuna watu timu, sisi tuna watu. Seriously? Timu nzima mmekaa mnasema sisi tuna watu. Unaweza ukawa na watu wote vilaza, hawana akili. Kitu kimoja, Simba action. Action. Ya Simba hajaondoka na mafanikio. Ezekiel yuko hapa. Kila mchezaji ndio ina connection. Wao waliokuwa nao niwaibieni siri. Mimi ni mtu karibu sana na watu ambao nakutana. Wanaenda kuja kuishi Simba kwa sababu Simba kuna connection. Nikitolea mfano, mimi naomba mimi na Fred hatujalingana, yeye kanizidi hela tu. Pengine tuko sawa au nimempita. Ila pesa anaufanya katika vijana, anatuonyesha kwa nafasi na wazuri, watu wengine wawape nafasi na waje na ubunifu ambao unaweka tija vijana. Yeye nimebadilika la ndani na nini, na wewe watengenezee vijana kile wanachokitaka. Hiyo ndio maana hali kubwa kama Simba Sport Club. Naomba nichukue nafasi hii nikwambie kwanza Ezekiel, unipelekee pongezi zangu kwa CEO, bodi ya wakurugenzi, management nzima ya Simba kwa kuweka mchakato mliuweka wazi. Watu walileta concept zao na proposal zao, zabuni zao walizileta, mkaweka wazi washindani mpaka mkampata mshindi open. Tanzania hii timu ambayo iliweka open from the beginning, walivyotangaza tenda, jamani, tumetangaza tenda leo, tunafunga tenda, tumepata walioomba tenda hawa na huyu hakuna. Mmekuwa mfano, mmekuwa mfano, na nisikufiche, vijana wote wawe wa timu gani yote wa sehemu ya mafanikio ya Simba mlicho. Na Fred, nikuombe, hili ni onyo, lakini nikuombe, zinduliwe isije kuna watu watakupata, na ninajua wao wanalingia mtu atakupa hela tu usakangeuka. Pesa unazo, pesa unajua kuzitafuta. Baki katika mstari wako wa zabuni upata Simba, kwa sababu kwa mataulo yao yaliyotoa lazima watakutafuta tu, lazima watakutafuta, kwa sababu huwezi kulinganisha mataulo na jezi ulizozindua wewe. Kwa hiyo najua wapo vijana watumwa, kwa sababu naona sasa hivi wanawatuma vijana wao kuzunguruka nyuma, wanatufuata huku, wanatufuata. Jamani, niwaambie, pesa sio kila kitu kwenye maisha. Pesa sio kila kitu. Utu, heshima, nidhamu ndio kila kitu katika maisha. Ukiona uko na mtu anapenda pesa, yani anafikiria tumbo lake, jiulize siku ukikosa utakuwa naye? Jiulize tu kwa akili kubwa. Leo huyu kaja kwa sababu wewe unakosa pesa, utakuwa naye? Jibu utakuwa nalo mwenyewe ndani ya kichwa. Ndugu yangu Whozu, kijana mdogo sasa hivi upo ndani ya familia, una mtoto, sasa hivi umeanza kuwa na akili. Nisikufiche, ndio maana nasema siku zote msanii akiwa na majukumu lazima atakuwa na akili. Umeanza kuwa na akili, umechagua upande sahihi. Mimi mtu wa kwanza kusikiliza ngoma yako. Naomba nitangaze rasmi katika meza hii ya Fred. Huu ndio wimbo tutakaoenda nao. Huu ndio wimbo tutakao Kwenda nao tunaenda kuwaonyesha kuwa wao Wakongo wanapeleka wanaleta kufanya featuring na Whozu. Huo ndio tofauti kati yetu sisi na wao. Na pale tutaenda kuwaonyesha jinsi Wakongo wanajua kukata viuno, lakini sio Wakongo kucheza. Whozu umenitoa kimasomaso. Unanijua mimi vizuri na kufahamu vizuri. Hiki ulichokifanya umeenda kimasomaso watu wa Simba. Na pelekeni salamu. Pelekeni salamu fikie wote. Na kupiga kelele kuinyoshia kidole sio saizi yao. Simba sio saizi yao. Wanatika kwa Simba. Wamefanya takataka zao zote, wameangukia pua. Sasa mfano tunaenda kufanya sisi kuanzia leo tarehe 1. Ezekiel, kuanzia leo tarehe 1 tunafungua ukurasa wa Simba Day. Tutaanza siku hadi siku na mtaona matukio yatakayotokea. Na huu ndio tofauti wetu sisi na kwa ubora. Mmemsikia wavunja katika kwa sababu tumeona hapa kila mtu anapambana nayo na feki zishato. We can you imagine? Mnaenda timu, mnaenda baada ya kuintroduce timu mnaenda kufanya show, mnaenda kuleta bonanza, alafu mwisho wa siku mnaangukia pua bonanza zisizofana. Lakini Edi anaenda kutoa kimasomaso kwanza tutakazozivaa, lakini uzinduzi imehama, dunia imehama sasa hivi. Online ukaklik papa papa ukapata jezi yako, mambo yanaenda. Nikushukuru Fred na nikupongeze sana kijana mwenzetu, unatutoa kimasomaso sisi vijana, na ikiwapendeza vijana wenzangu, pata kama mtu ana riski basi sehemu ya naomba tuje na hisa, naomba management wa okay, tuje na hisa ambao na sisi tuwe na kidogo, tujivinjari zaidi, ama sivyo vipande vina raha yake. Fred ameonyesha njia kuwa chochote kinawezekana. Sura kae na return ma na kuwa ni wa Simba wote wakawa mbumbumbu.